Waziri wa elimu George Magoha sasa anasema kuwa ipo haja ya kuvunjilia mbali baadhi ya vyuo vikuu nchini au hata kuunganisha vinginevyo. Magoha anasema hii inashinikizwa na kushuka kwa viwango vya elimu humu nchini.
Hoja ya viwango vya elimu ya juu nchini kudorora kila kuchao imekuwa wimbo. Maelfu ya wanafunzi wanaofuzu kila mwaka na vyeti kisha kusalia nyumbani bila kazi kwa miaka ikiwa ishara. Kutokana na hilo, mustakabali wa vyuo vikuu nchini ulijadiliwa kwenye kikao kilichowaleta pamoja wadau katika sekta ya elimu ya juu nchini. Waziri wa elimu Profesa George Magoha anapendekeza kwamba baadhi ya vyuo vikuu hivyo vifutiliwe mbali.
It is about time we stopped talking about numbers, but ensure that even if your elegant university produces just 10 PhDs in a year, then there are PhDs that can stand the water. Why are we giving children certificates that they stay with for 20 years and they can't be employed?
Katika wakati ambapo baadhi ya vyuo vikuu vimelaumiwa kwa kuweka mbele pesa na kudhalilisha aina ya stashahada, shahada na zile za uzamifu, Magoha anasema tume ya elimu ya vyuo vikuu nchini sasa lazima iwajibike kuhakikisha Wakenya hawalaghaiwi.
Why do you have a branch of Chuka University in Embu? His answer was that it was there before Embu University was established. I want him to forget about that and think professorially. Are we together? So that you don't have branches scattered all over.
Hata hivyo, imebainika serikali imebanwa na idadi kubwa ya wanafunzi wanaoingia vyuoni, huku ripoti za hivi punde zikionyesha kwamba serikali haijaweza kutoa mgao wa fedha unaopaswa kufadhili masomo katika vyuo vikuu. Manaibu chansela wanahoji haiwezekani kuvunja vyuo vikuu kwani idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule za sekondari imeongezeka kutokana na mfumo wa serikali wa 100%. Hali hiyo wanasema inatarajia kuongeza pia idadi ya wanafunzi wanaoingia vyuoni katika kipindi cha miaka michache ijayo. Na huku ikiwa dhahiri kwamba nyingi ya vyuo vikuu nchini hasa vile vya umma vinapitia wakati mgumu kifedha na hata katika kiwango cha elimu, kumekuwa na mapendekezo au haja ya kupunguza idadi ya vyuo vikuu hivyo. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.